Hii kitu niliwaambia pia ni wa let me just tell you for this year. Usifunue siri zako kwa watu zile zinazokupa hatua. Let people see result and not your secret. Usishuhudie siri za maisha yako. Usishuhudie siri za hatima yako. Mnanielewa watu? Usishuhudie siri zinazokupa hatua au zinazofanya uwe hapo ulipo. Watu waone unapiga hatua, lakini usiwaambie ni kwa namna gani. Kuna mtu mmoja hivi watu wanamtukana sana, anaitwa Chief God Love. Mimi nawafuatilia watu wote kwa sababu nashughulika na watu wa maono. Walienda watu wakamwambia, we mtu unanunua magari makali, unagawa hela, wewe chifu, tuambie Chief God Love, hela zako zinatoka wapi? Akasema niwaambieni hivi, watu wengi wanaotaka kujua siri ya pesa yangu inatoka wapi, sio kwa sababu nao wanataka wapate, lakini kwa sababu wengi wanataka kunizuia riziki yangu. Mbona kama menuna, menielewa? Watu wanaouliza hivi amefanikiwaje fanikiwaje, wengi sio kwa sababu nao wanataka kufanikiwa, ni kwa sababu wanataka wazibe ule mlango. Unajua kuna watu wao walikuwa wananiuliza hapo nalipa shingapi? Ni kwa sababu, sio kwa sababu wanataka eti wanisaidie kulipa, kwa sababu wanataka waje kwenye huu ukumbi waseme sisi tunalipa 1,500,000 au 2,000,000 iwe zaidi, ili mimi waniondoe, wao ndo waingie. Dunia ndo watu walivyo. Kwa sijifanywe ni kiroporopo sana. Ndio maana hawajibiki kujieleza mambo yako kwa watu ambao hawakusaidii. Wanajifanyaga kama watu wema, watu wazuri, lakini sio wazuri. Kuwa makini sana na watu ambao wana hivyo, unafanikiwaje fanikiwaje, unapigaje pigaje hatua, biashara yako inaendaje? Watu wengi wa aina hii sio kwamba ni wema, wanataka kujua hayo mambo ili wayatumie hayo mambo. Yaani hizo hizo siri watazitumia ili kukuharibu, ili kukuvurugia. Sasa wewe lazima uwe mjanja, usiseme. Wakati mwingine waambie vingine, ile ile siri usiwaambie. Unajua kuna watu ambao kwa mfano unafagia kanisa ndio unabarikiwa. Ukienda ukiwaambia watu mimi nabarikiwa kwa sababu nafagia kanisa, utakuta amekusanya yeye na watoto wake wote wapo kufagia kanisa. Unaenda kufagia unakuta kanisa lishafagiliwa. Ni kwa upumbavu wako mwenyewe umeshapoteza baraka. Usipende kueleza siri ya baraka zako. Listen, waache watu waendelee kukuona una shine na kung'ala, lakini usiwaambie ni nini kinachokufanya ung'ale. Umeshanielewa? Watu wakati mwingine inapaswa listen. Hii ngoja pia niwasaidie. Kwa mfano, mimi sitapokea simu ya kila mtu. Unajua kwa nini? Nimegundua kuna watu ambao wataendelea kuniheshimu tu kama sipokei simu zao. Kuna watu ambao wataendelea kukusikiliza tu kama hawajaonana na wewe. Lakini kama wakionana na wewe ndio siku wataanza kukudharau. Oh, nachomaanisha ni nini? Ndugu yangu we, onana na watu kwa faida. Kama hamna faida unayopata usionane na mtu, hata kama nalia kwa machozi ya damu. Kwa sababu watu sio kwamba wanataka labda kitu special sana kwako, wanataka kuona huyu mtu anayefanya vitu vikubwa hivi ukoje ukoje, hebu ngoja nikakae naye nione cha maana alicho nacho. Kwa kifika kuta tu ni kama wewe mwenyewe unajisaidia, wewe mwenyewe una nani, unaanza kuona huyu mjinga mjinga huyu anachana na wewe. Kumbe listen, kuna mtu mmoja anasali pale kwa mzee Gwajima. Aliniona siku moja ninahudumu pale, alafu tunasalimiana na mzee, tunakumbatiana. Wow. Baadaye nilivyotoka akaniambia njoo, njoo. Ni mzee wangu, nampenda. Akasema mimi nimekaa kwenye hili kanisa kwa miaka 15, sijawahi hata kushikana mkono na huyu mzee. Yaani nikimkuta huwa napataga vikumbo vya mabodyguard. Yes, sijawahi kumgusa. Sasa wewe imekuwaje kuwaje mpaka umepata nafasi kwenye madhabahu, watu ni wengi hivi? Sawa, unafikiri nilisema ni kasiri? Kasiri sikusema. Usipende kueleza siri ya baraka zako, siri ya miujiza yako, siri ya kwako Fadhili ni nini? Yaani mpaka vitu tu vinaenda nini? Ngoja mimi niwaambieni kitu. Leo hii tutatangaza hata new system ya support ili tuendelee kumudu program yetu ya mentorship. Lakini haina maana kwamba hata wasipoinuka watu wa kutoa laki, 50,000 au shingapi ndio huduma haitaenda. Itaenda tu. Unajua kwa nini? Kwa sababu ninajua siri inayoniwezesha kufanya vitu bila watu kunipa hela. Na hii ndio siri ambayo siwezi kumwambia mtu kwamba ninafanyaje fanyaje.